Kwa uja wa RUWASA kwa picha.
Mradi huu wa maji utawasaidia wakina mama kwanza kuwatua ndoo kichwani kwanza. Pili, unatusaidia upatikanaji wa maji kwa upesi. Mi kwa kweli mradi ninafurahi uwepo wa maji. Changamoto iliyokuwepo ni kubwa sana, upatikanaji wa maji. Kwanza maji ilikuwa tunapata umbali mrefu, tena maji yalikuwa ya kusubiria.
Kwa mimi kwa kweli namshukuru sana Mama Samia kwa kutukumbuka na sisi huku. Maana kidogo tulikuwa na changamoto ya maji. Ukiangalia hata bomba letu la pale Kabantange lilikuwa limeleta shida. Kwa sasa hivi kwa kweli tunamshukuru sana. Maana maji tu kuyapata mpaka saa nyingine tunayachukua kwenye sijui ndo tuseme kwenye visima hivi vya ambavyo hata sio maji safi na salama. Kwa upande wangu mimi kwa kweli namshukuru tu.
Ambapo zaidi ya wananchi 27,721 watanufaika na mradi. Mradi huu unatekelezwa na mkandarasi anaitwa Otonde Construction and General Supplies Limited kwa mkataba wenye gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 657 kwa muda wa miezi 8 hadi utakapokamilika mwezi Juni 2024. Mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa advance payment ya milioni 248.
Mimi nishukuru kwa mradi huu wa maji ambao tunakwenda kupokea. Kwanza kabisa wananchi wa kijiji cha Bwanga ni wengi, takribani kuna wakaaji 6,000 ndani ya kijiji cha Bwanga. Lakini changamoto ya maji iliyokuwepo mwanzoni, kulikuwa na visima vya Hesawa lakini viliharibika baada ya kuwa vinakosa vifaa vya kurekebisha vile visima. Kwa hiyo watu wengi walipata shida kwa ajili ya utumiaji wa maji na kujikuta wanatumia maji ya kwenye madimbwi na kwenye mito ambayo maji yanakuwa sio salama kwa kweli.
Ni fedha nyingi tuliona tuje hapa Bwanga kwa sababu miongoni mwa matatizo ambayo yamekuwa yakisemwa mara kwa mara na mkuu wetu wa wilaya na mbunge wetu pamoja na diwani wetu wa kata hii ni pamoja na shida ya maji. Ili kuadhirishia mambo ambayo anafanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tukasema mradi huu twende site tukausaini. Miongoni mwa maneno aliyoniambia alisema, nataka nione Bwanga inapata maji kabla tujaenda uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelekezo yako tumeyatekeleza na sisi tunashukuru tulikualika ukakubali kuja kushuhudia kazi ambayo ulifanya miezi michache mwaka huu. Swala la pili ni kuona miradi ambayo imeshaanza kutekelezwa. Hapa tumeshuhudia tenki la maji, na kwa kweli tenki ni kubwa, litajaza lita zaidi ya 250,000. Maana yake Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa kijiji, mahitaji ya wananchi wako wa kijiji hiki na kijiji jirani tutaweza kuwatosheleza. Maji yanayojengwa hapa na mradi huu unaweza kutosheleza watu 28,000. Na kata yetu ya Bwanga ni kata kubwa. Mtu akipita barabarani anadhani Bwanga ni ile watu waliosimama pale barabarani, lakini ukija ndani ndio unaiona Bwanga ilivyo. Hongereni sana sana wana Bwanga kwa namna ambavyo mnafanya kazi ya kujiletea maendeleo.